Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mwimbaji mkongwe Celine Dion ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 56, amewafurahisha wengi baada ya kuionyesha familia yake, yani watoto. Hii ni post ambayo alishare akiwa na watoto wake watatu kama sehemu ya kumwenzi mumewe René Angélil aliyefariki mwaka 2016. Aliandika, René, hatuamini kama imetimia miaka 9 sasa. Hakuna siku imepita tukihisi kuna uwepo wako. Kisha akawataja watoto wake RC, Eddie, Nelson yeye mwenyewe, na kisha kuendelea kwa kusema, wewe kama mume wangu ulikuwa champion, mume wangu pekee uliokuwa ukiyajua mazuri kiundani yanayonihusu. Ninakuenzi na ninakumisi. Akamaliza kwa kuandika, tunakupenda sana. Celine Dion na René walianza mahusiano ya kimapenzi baada ya kukutana na kufanya kazi za kimuziki mwaka 1980, ambapo René alikuwa meneja wake na umri wake kwa kipindi hicho ulikuwa ni miaka 38, huku Celine Dion kama msanii wake akiwa na umri wa miaka 12 tu. Baada ya René kupitia ndoa mbili ambazo zote alitalakiana na waliokuwa wake zake, yeye na Celine walianza mahusiano ya kimapenzi mwaka 1988 wakati ambao Celine Dion alikuwa na miaka 20. Katika mahusiano yao walimkaribisha mtoto wa kwanza wa kiume aitwaye René Charles kwa njia ya maabara baada ya Celine kushindwa kubeba ujauzito licha ya kufanya upasuaji wa kuongeza uwezo wa kubeba mimba. Mwaka 2010 alipata watoto mapacha kwa msaada wa njia ya IVF, watoto hao ambao ni wa kiume pia, na kufikisha watoto watatu ambao ndio wameweza kuoshea wakionekana kuwa watu wazima kwa sasa, jambo ambalo limevutia watu wengi sana kwenye posti hii. Mama huyu alifariki mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka 73 kwa kansa ya koo. Hii hapa ni SnS Management.